Vilevile mtazamaji, ni kuwa muungano wa Kenya Kwanza umetoa wito kwa Wakenya kujihadhari na baadhi ya wanasiasa ambao wanataka kuingia mamlakani kupitia njia zisizofaa.
Wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto, viongozi hao walisema kuwa iwapo wale wanaotafuta uongozi hawawezi kuaminiwa kupitia kwa makubaliano waliotia sahihi, watawezaje kutekeleza ahadi wanazotoa kwa wananchi, huku wakitoa wito kwa wapiga kura kufanya maamuzi ya busara.
Kwanza, Kenya kwanza.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza walizuru eneo la Tala katika kaunti ya Machakos ili kupigia debe muungano huo, wakiandamana na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ambaye alijiunga na muungano huo hapo jana.
Haya, wapi?
Na huku utata ukionekana kuwazingira magavana Alfred Mutua na Amason Kingi baada yao kugura muungano wa Azimio, naibu wa rais William Ruto na kundi lake walifurahia sana kujiunga kwao na muungano huo.
Earthquake! Earthquake!
Aliwatahadharisha Wakenya kuwa makini na wanasiasa ambao wanataka kuingia mamlakani kupitia kwa njia za udanganyifu. Ruto amesema kuwa viongozi hao wanaweza kubadilika na kukosa kutimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya.
Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawahangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao? Ni kweli ama si kweli? Kama mtu anaweza kudanganya kiongozi mwenzake akamtapeli kiongozi mwenzake, wewe mwananchi uko na bahati kweli?
Viongozi hao walidai kuwa wapinzani wao wanavihadaa baadhi ya vyama vya kisiasa kutia saini makubaliano ambayo hayaeleweki.
Surely in the 21st century, how can anybody blindfold leaders that you can sign an agreement that you have no copy, that nobody can give you access, and you want to be in a political coalition? Sio ni utapeli?
Yaani wanatuambia hawajui Kalonzo. Yaani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii. Ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote.
Kalonzo alikuwa vice president wa Kibaki. 2013 Kalonzo alikuwa running mate wa Raila. 2017 Kalonzo alikuwa running mate wa Raila. Nyinyi niambie, ati leo hii wanapeleka Kalonzo kusimama kwa line na Sabina Chege kufanyishwa interview. Hiyo ni madharau kiasi gani?
Wakati unamtongoza msichana, si wakati huo ndio unakuwa mzuri sana, si ndio? Wanapaswa kuwa wanatutongoza ndio tuwaitishie kura, lakini badala ya kutongoza vizuri, wanatutongoza vibaya, wanatutupa nje, wanatudanganya, wanafanya utapeli. Na je, huyo msichana akibeba mimba si ameisha?
Mimi ni rafiki ya Kalonzo Musyoka na sitakubali Kalonzo afanye madharau. Mnataka nilete Kalonzo kwa Azimio, kwa Kenya Kwanza, nimtoe kwa ukomboa.
Nataka niambie hawa watu wa kuzimia, afadhali mimi mwenyewe munikosee heshima kama Ndindi Nyoro, kwa sababu mimi ni kijana mdogo, lakini msikosee heshima Mzee Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa vice president ya nchi ya Kenya.
Walitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuunga mkono muungano huo na kuuwezesha kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuandaliwa katika muda wa siku 90 zijazo ili kuwawezesha kuimarisha hali ya uchumi nchini.
Wakati Bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Machakos iko wapi? Kazi ya Kitendawili hapa Machakos iko wapi? Kuna barabara amejenga? Kuna stima amepanga?
Siasa ambayo tunataka kupiga wakati huu ni siasa ya matendo, ni siasa ya sera.
Bottom, bottom.
John Jacob Kuria, Darubini.
Bottom up, bottom.